Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Murajaa, twakutakia kila la kheri, na leo insha Allah tutaendelea na al-lughatul arabia ya faslul khamis, mlango wa 12. Almasdarul mimi. Hii ni masdari ya umimu ama ya kimimu mimu, ya kimimu mimu ni nisba ya mim, ni masdari ambayo kila mwanzo ikianzwa itatamkwa mim, ndio ikanasibishwa na masdari ya kimim ama ya kimimu mimu. Na ni masdari wizani wake ni maf'alun na maf'ilun pamoja na kubadilika, lakini hii ndio asili ya mizani ya masdari ya kimim ama ya mimi, maf'alun na maf'ilun. Na huwa imeepushwa masdarul mimi na zama maalum. Na ikiwa fi'li ni sahih inashika kaida vizuri kwa maf'alun. Ama fi'li ikiwa ni mudhaaf, yani ina shadda kama mfano wa sadda ama radda, masdarul mimi yake huwa inakuja kwa maraddun, maraddun, radda, maraddun. Fi'li ikiwa ina harufu ya illa katikati kama taba ama qala, masdarul mimi yake utaanza na mimu na zile zingine zitabakia vile vile, kama taba matabun, qala maqalun. Ama fi'li ikiwa mwisho ina harufu ya illa kama rama, basi ile harufu ya kwanza ambayo ni re utaitia sakna baada ya kuanza na mim, kama marma, rama, marma, saa, mas'a. Ama fi'li ikiwa mwanzo ina harufu ya illa, mwanzo wa fi'li kama wasafa, utaitia sakna, utaanza na mimu kisha harufu ya kwanza utaitia sakna, kama wasafa mausifun, waada mauidun. Ama fi'li ikiwa ni zaidi ya thulathi itachukua masdarul mimi yake wizani wa ismul maf'ul, na harufu za umudhari utazitia dhamma, ambao harufu za umudhari za kusanywa na hichi kilma anaitu, alif nun ye na te. Kama mfano ijtamaa, harufu ya kwanza utatia dhumma, kisha harufu kabla ya mwisho utaitia fataha, itakuwa ni mujtamaun. Ijtamaa mujtamaun. I'taqada mu'taqadun. Na hii masdarul mimi ukitia te marbut mwisho itajulisha almubalagha wal kathra, kama mas'alun. Ukitia te mwisho mas'alatun itakuwa ni mas'ala mengi ama mas'ala mno. Haba mahabun mahabatun, utisho, mahabatun utisho mkubwa ama mwingi. Maarifa, maarifun maarifa ama kujua, maarifatun maarifa mingi. Kwa hivyo ile te yajulisha alkathra wal mubalagha unapoiongeza katika masdarul mimi. Malbasun, mavazi. Na hizi zote upande wa nahau ziko katika habari ya mubtada. Hadha malbasun. Malbasun mavazi, na Kufasiriwa huanza na ma ghaliban. Masdarul mimi huanza kufasiriwa na ma. Mavazi, cloth. Makalun, malo, sehemu ya kula, na yaweza ikashikana na zama na ama mahala, wakati wa kuvaa ama wakati mahali pa kuvaa. Makalun, malo, yani malio, sehemu ya kula ama wakati wa kula, food. Madhbahun, matindio ama machinjio, ambao Kiswahili fasaha ya kusudiwa kichinjioni, ni sehemu ya kuchinja. Kwa mizani utasema machinjio, lakini fasaha ya Kiswahili ni kichinjio, slaughter. Majlisun, maketo, yani mahala pa kuketia, council ama board ama senate. Manzilun, mashukio. Manzilun, mashukio, mahali pa kushukia, manake ya kusudiwa nyumba. Pia nyumba huitwa manzilun, nyumba, fasaha ya Kiswahili, lakini kwa mizani hutafsiriwa mashukio, home, kizungu ni home. Masjidun, masujudio. Masjidun, masujudio, ambayo hukusudiwa msikiti ama sehemu ya kufanyiwa ibada. Asili yake ni sehemu ya kusujudia, ndiyo ikaitwa masjidun kwa ukubwa wa sijda katika swala. Na Kiswahili huitwa msikiti. Msikiti. Katika utafiti wangu wa hichi kilma, kwa nini msikiti, masjidun Kiswahili huitwe msikiti, mimi mwenyewe na kama pengine umepata zaidi ya haya, ni bahthi na ijtihadi pia, na wewe waweza tukapeana faida. Msikiti Kiswahili pia ina maana mazuri, ni asili ya neno la Kiarabu sakata. Sakata, amenyamaza. Msikiti ni mahali pa kunyamaza, ni kama kusema maskitun, mahali pa kunyamaza, ama maskatun. Maskatun, mahali pa kunyamaza, yani watu wakiingia msikitini hunyamaza. Na Kiswahili kina maneno ya Kiarabu. Kwa hivyo hili neno msikiti pia lina ilaka ya kunyamaza, ama imetokana na asili ya neno sakata. Kwa hivyo masikiti ama mahali pa kunyamaza, ndo watu wakiingia msikitini hawatakiwi kunena. Haya, hiyo ni faida ikiwa imeswihi. Haya, haikuswihi basi itakuwa ni jitihadi ambayo haikufaulu. Mashriqun, machweo. Mashrikun, machweo ama machomozeo, manake sehemu ya kuchomoza jua. East, kizungu ni east, sehemu ya kuchomoza jua. Mashriqun, machweo ama machomozeo ya jua, east. Maghribun, matweo. Matweo, kuna machweo na matweo ama mato, yaani maana yake jua hutwa, sehemu ambayo jua hutwa, mchana kutwa, usiku kucha, manake jua hucha, huchwa ndo usiku kucha, yani usiku mpaka jua kuchomoza. Mchana kutwa, manake mchana mpaka jua kutwa, manake kuzama. Maghribun, matweo, west. Wengine husema kuzama, jua lizami, likizama na sisi tutazama. Markabun, mapandio. Markabun, mapandio ama mapandioni, sehemu ya kupandia. Na markabun pia inaweza ikawa Markabu, markabu ni boti ama jahazi. Markabun, markabu kama wakusudia boti. Markabun, mapandio ama mapandioni, ikiwa ni sehemu ya kwenye kupandia. Markabun, markabu itakuwa ni boti. Maskanun, maskani, mahali pa kutulia, naweza ikawa ni nyumba. Yani fasaha Kiswahili maskanun hukusudiwa nyumba, mahali pa kutulia. Maanake mtu huenda mbio kisha usiku ama baada ya muda huingia pale akatulia. Residence, residence Kizungu. Maktalun, mauao ama maulio, sehemu ya kuulia. Spot ama killed. Mandharun, mandhari. Mandharun, mandhari, mahali pa kutizamia ama pa kwenda kuangalia. Skin ama appearance, skin ama appearance. Mahbasun, mahbas. Mahbasun, mahabasi, manake mahali pa kufungia, mafungio, hufungwa mahabusu. Yule mwenye kufungwa huitwa mahabusu. Pale penye kufungiwa watu ni mahabasi, ama Kiswahili ni jela, ambayo jela imetokana na neno la Kizungu jail ama prison. Kizungu mahbasun ni jail ama prison. Maktabun, mahala pa kuwekea vitabu, yani bao la kuwekea vitabu. Maktabun, bao la kuwekea vitabu, desk. Ama maktabun pia ni ofisi. Marma, maachilio. Marma, maatilio ama maachilio, maatilio ama maachilio ama malengo, mahali pa kulengea. Appoint. Mar'a, maono, maono. Mar'a, maono ama maoneo, mahali manake pa kuonea. Mata, mata, mailio, mailio. Met ama access, met ama access. Madkhalun, maingilio, mahali pa kuingilia. Entrance, entrance ama entry, entrance ama entry. Makhrajun, matokeo. Makhrajun, matokeo, mahali pa kutokea. Exit, exit. Mutanazzahun, mahali pa kupumbaa. Mutanazzahun, mahali pa kujipumzisha ama kujipumbaza. Mutanazzahun, mahali pa kujipumbaza. Park ama resort, park ama resort. Multaka, makutano ama makutanoni, ni junction ama meeting, junction ama meeting. Na hizi zina viunganishi katika Kizungu, sisi husema ile ya kubambanya, lakini kama tuunganisha Kiswahili pana na kuunganisha katika Kizungu. Haya tunayosema ni masala basit. Muassasun, muassasun ni muasisi, founder ama creator, founder ama creator. Mauidun, maagano. Mauidun, maagano, appointment ama meeting, appointment ama meeting. Maulidun, mazazi. Maulidun, mazazi, birth ambayo ni siku ile ya kuzaliwa.
Madrasatun, madrasa. Sisi tumezoea chuo. Madrasatun, madrasa, mahali pa kusomea, mahali pa kusomea ama chuo, school. Maktabatun, mahali pa kuweka vitabu, library. Maktabatun, mahali pa kuweka vitabu, library. Majizaratun, machinjio, yani kichinjoni. Majizaratun, machinjio ama kichinjoni. Maska, masaka. Maahadun, malezi. Maahadun, malezi ama taasisi, institute, institute, malezi. Masnaun, matengenezo, yani kiwanda. Kwa ufupi Kiswahili ni kiwanda. Masnaun, mahali pa kutengeneza vitu, kiwanda, factory kizungu, ama workshop, ama workshop. Muassasatun, muassasatun taasisi, muassasatun taasisi, institution, institution. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Ikiwa pana taksiri na makosa yoyote tutaelezana katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa radhiyallahu an mashayikhina al-ahyai minhum wal amwat wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.